Hizi liwati hizi, liwati ni dhambi ndogo tu hizi, na ndio sasa hivi ndio dhambi iloshamiri hiyo. Hiyo dhambi imeshamiri, liwati tunaitaja waziwazi, imeshamiri hususan kwa watoto wa skuli au watoto wa shule, kwa lugha nyingine za wenzetu, watoto wa skuli, liwati, liwati. Tunasema tuna watoto alhamdulillah wazuri tukiwaona, lakini liwati leo kunaogopewa sehemu ya mbele, wanajitahidi kuogopa, lakini leo kuna mabadilisho sasa, kuna mabadilisho, watu wameona wageuke kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo utawakuta watoto kama hawajaharibika, lakini kumbe watoto hawafai, kwa sababu walikuwa wanaogopa yale maneno ya ubabaishaji mimba za utotoni. Mtoto haingii mimba, msitubabaishe, hakuna mimba za utotoni. Anopata mimba mtu mzima na akili yake anafahamu hasa. Wakati mwingine ziko lugha za kienyeji yenyeji, tuna matatizo ya mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba, mtoto hapati mimba bwana, wala hapati ujauzito, isipokuwa utamfanya jambo ambalo halieleweki, umharibu tu basi, lakini sio kupata mimba. Wanaopata mimba ni wenye akili zao, na wanaoipeleka mimba kwa wale wanawake wana akili zao wote, si watoto. Lewati leo utaona mtoto wako unaye, mashallah, alhamdulillah, mtoto mwari, unahesabu na wari 10, mwenyewe sifu na wari 10, na mwingine anasema hapa nishapata mimi wari 10 hawa, niko mbali hapa. Na uko mbali kweli, na ukuja ukajitizama uko mbali tena, uko mbali tena, uko mbali tena, uko mbali. Katika wari 10 akiwemo mmoja kama mwari kweli, basi bahati yako. Tunayasema haya wazi wazi, wanasikia wanaume wanawake. Hali imekuwa mbaya katika jamii, liwati. Wazee wa zamani walikuwa na hikima moja, wanamlea mtoto lakini mtoto anachekiwa kama gari inokwenda service, baba mkali, mama mkali. Lakini leo baba atakuwa mkali, mama anarejesha majeshi. Huyo mtoto wa kike bwana, unamfatafata unamtaka nini? Aibu hii, we mwanamme, ye mwanamke, na yule ni mwanao. Au ushakuwa unamtaka mwanao, anakutishia kwa kukigeuzia kibao, kwa kuwa unamfatafata, unataka kujua mtoto vipi hali yake. Umekuwa unamfata mwanao, unamtaka. Asikutishe bwana akakugeuzia kibao, bado haki unayo ya kumwangalia mtoto vipi maisha yake yanakwenda. Lakini zaidi wa kumtumilia ni huyu mama. Zamani ilikuwa mama anaingia ndani na mwanaye wa kike, haoni tabu kupeleka mkono sehemu husika. Kisema hivyo zisieleweka. Wewe unatoka wapi saizi? Mbona umekuwa hivyo? Hebu njoo huku. Hakuna junaa wala aibu. Hebu. Haya yameshafanyika na baadhi ya watu walifanyiwa na wanakumbuka. Huu haukuwa ugaidi, ni kuangalia vipi usalama utapatikana vipi. Na mtoto akiona hali yenyewe zinakuwa hivi, nkenda niangaliwe, nkenda niangaliwe, kwa hivyo anakuwa anachukua tahadhari. Lakini je, leo atatokea wapi mama wa kumwangalia mtoto vipi maendeleo yake, wapi anakwenda? Kwa hiyo imekuwa hata hayo malezi sasa hivi anaria, mimi wanangu wako hivi, mimi wanangu wako hivi, anafanya ria mtu. Wanasoma sana tuition yao. Unajua uko tuition wanafanywa nini? Huko tuition unajua wanalala huko huko hao. Wanalala huko huko. Sasa wewe mtoto alale tuition, akirudi anakusemea kizungu Lakini kizungu hicho kimemtia kizunguzungu mpaka watu wamegeuka, wakageuka nyuma aliko. Je, tunaonaje sasa?
Na sasa hivi kipimo kinaangaliwa, watoto wakiangaliwa, huyu hajaharibika, huyu hajaharibika, huyu hajaharibika, kumbe kaharibika kuliko mung'unye, kaharibika kuliko mung'unye. Tutafika wapi? Tutakwenda wapi? Liwati imetushika, dhambi hii imeenea na inafanywa kwa ria, kama tunavyosema ria, watu wanafanya kwa ria hasa kwa kujiona hasa kwamba sisi tunaonyesha mtindo huu. Leo ukiangalia kwenye simu zao watu zimo liwati, unawakuta watu wanafanyiana liwati, unatangazwa ujumbe wa liwati. Baraka itapatikana wapi? Amali zetu zisiporomoke. Kinamna gani linavyokwenda kwa kasi, hatua yake imechukuliwa kiasi gani? Lakini leo ukiitizama mifuko ya plastiki haipatikani. Watu wamechukua hatua kweli kweli, mifuko ya plastiki hakuna, lakini liwati ipo. Ina maana mazingira ya mfuko wa plastiki na liwati, liwati inafaa katika jamii yaonekana, mifuko ya plastiki haifai.